Bana, mimi nadhani kabisa kwamba umekutana na hii kauli ya mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Nadhani kwamba tafsiri yake ndio kama hii ambayo huyu jamaa ameamua kutuonyesha hapa. Na kama ulikuwa unafikiria kwamba labda kwenyu ndio kuna vijana wa hovyo, sio kwenu tu. Nahisi kabisa kwamba huko Afrika Kusini pia kuna vijana wa hovyo vibaya tena sana. Sasa hii video ambayo unaiona hapa inajaribu kumuonyesha jamaa fulani hivi akiwa amedandia lori la mafuta kwa nyuma, lakini cha ajabu kabisa mwamba ameamua kuchukua lift yake safi kabisa, lakini kadandia lori, lakini mwisho huko nyuma pia yeye kaamua kukalia kitroli fulani hivi cha supermarket, yani hajaamua kuwatia hasara jamaa kabisa, yeye anachokitaka ni mwendo tu. Ana gari lake safi kabisa, yeye anahitaji mwendo tu. Sasa unaambia kwamba polisi kule Afrika Kusini wanamsaka huyu jamaa ambaye anaonekana kwenye hii video akiwa amedandia lori la mafuta kwa nyuma akiwa amekalia kitroli chake fresh kabisa, mwamba anavata na lift kabisa, na ukiangalia kwa mbali design kama kuna mvua ambayo inanyesha pia, lakini jamaa ameamua kuvalia jacket yake fresh na kudandia. Mimi nilikuwa nawaza endapo sasa hii lori ikaamua kupiga brake ya emergency ghafla kabisa, huu mwamba unajua tutakuwa najua kijijini kwao, maanake tutakuwa naenda mazishi kabisa. Sasa unaambia kabisa kwamba pamoja na kuhatarisha maisha yake, hii video imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi hatuna habari kama jamaa atakuwa amekamatwa, lakini amini kabisa kwamba sio kwenu tu, hata Afrika Kusini pia kuna vijana ovyo sana. E bana, chukua hiyo kaa nayo pembeni, cheza na hashtag 411 za dunia. Mimi hapa najulikana kama Rama K.